Neema, tunakushukuru umetupa tena majira ya mchana. Libarikiwe jina lako linalopita majina yote. Hatuna neno la kusema isipokuwa hakika wewe ni Mungu katikati ya wanadamu. Nakubariki na kukuheshimu na kukutukuza saa hii ambayo tunaenda kujifunza. Roho wa neema na mafundisho akae juu yetu sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Ubarikiwe na Bwana. Mungu akubariki sana. Tafuta mahali pako pazuri, unaweza ukaketi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii tena kwa siku hii ya leo kumshukuru Mungu kwamba ametupa muda mzuri huu wa lunch hour. Ni kipindi ambacho wengine wanaenda kujiburudisha, lakini tumeona tusogee mbele za Bwana kwa njia ya kuomba, lakini kujifunza kidogo neno la Mungu. Na kwa wale ambao walipata nafasi jana, nilianza kufundisha nguvu dhidi ya mafanikio yako, force against your success, nguvu dhidi ya mafanikio yako. Kuna nguvu ambayo inapambana kinyume na mafanikio uliokuwa nayo. Wale ambao walipata nafasi leo asubuhi wakati nafundisha kwenye redio, nilifundisha juu ya habari ya maeneo mawili asubuhi. Nilieleza katika kile kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 8, ima unaokumbuka? Injili ya Mathayo mlango wa 8. Nataka nizungumze juu ya hii nguvu dhidi ya mafanikio yako, lakini ngoja brother Ima tusomee hapa kidogo, maana nilikuwa naye studio. Injili ya Mathayo mlango ule wa 8 mstari wa 28 eti. Aya, karibu. Tufungue pamoja kitabu cha Injili ya Yohana. Ni Mathayo mtakatifu, sorry, mlango ule wa 8 mstari wa 28. Karibu.
Anasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye. Nitasoma tena 8, Mathayo 8:28, anasema naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Amen. Bwana asifiwe. Asubuhi nilifundisha kitu kinachoitwa nguvu ya mafanikio, lakini mafanikio haya yanatokana na kitu kinachoitwa bahari. Kama ulifuatilia, kuna kakitu fulani ulikapata pale. Lakini dhimu yangu mchana huu wa leo kwa dakika 2-3, kwamba unaona kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 8 mstari wa 28 anasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye. Hawa majamaa walikuwa na mapepo, lakini walikuwa wanalinda mlango wa kiuchumi wa mafanikio kati ya watu wa nchi ya Wagerasi na kati ya bahari. Walikuwa wamesimama hapo katikati kwa ajili ya kupambana kuhakikisha watu hawafanikiwi. Kwa hiyo jana nilianza kukufundisha hapa nikasema hivi, kuna nguvu ambayo inazuia mafanikio yako. Nataka kufanikiwa, lakini kuna nguvu ambayo umekutana nayo mahali inapambana na wewe kwenye mafanikio yako. Sasa nikakupa maswali matatu, sijui kama mnayakumbuka. Swali la kwanza, ni vizuri ujue nini kinazuia usipate matokeo. Okay, napambana kweli kwenye maombi, napambana kweli nipate, lakini kuna nguvu ambayo inazuia usipate matokeo. Ni kweli kabisa, kama kuomba unaomba, lakini why, mbona sina matokeo? Maana yake kuna nguvu iko hapo. Pointi ya pili nilisema ni vizuri ujue nini kinazuia usisonge mbele. Unatamani kufika mahali, huduma yako, kazi yako, ndoa yako, watoto wako, familia yako, kuna mahali unatamani uweze kufika, lakini kuna kitu kinachozuia usisonge mbele.
Ukienda sana umeishia mahali fulani Ipogoro pale, ukienda sana umeishia mahali fulani Mwangata pale, yaani hauwezi kwenda mbali. Maana yake iko nguvu ambayo inazuia mafanikio yako. Pointi ya tatu nilisema hivi, ni vizuri ujue nini kinazuia usichukue hatua. Hebu fikiri, kuna mambo mawili yako mbele yako. Jambo la kwanza, hauna matokeo. Jambo la pili, hausongi mbele. Jambo la tatu, hauchukui hatua. Nini ambacho kimesimama mahali kinazuia usichukue hatua? Kwa hiyo tuliangalia kile kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa pili, ambayo Gayo anamwandikia ndugu yake, anamwambia mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna mahali Mungu anataka tufanikiwe, lakini kuna nguvu ambayo imesimama inakuzuia usifanikiwe. Kwa jana nilikueleza pia nikasema lengo la Yesu ilikuwa ni nini? Kuja kutupandisha kutoka katika maisha yaliyoporomoka ya dhambi, maisha ya kufungwa, maisha ya kupotea. Yesu alipokuja alikuja kwa dhimu la kutupandisha. Tulisoma ile Injili ya Mathayo mlango wa 4 mstari wa 19. Tukaangalia pale kidogo. Lakini nataka nikuongezee kitu. Kama uliacha nafasi, nataka nikuongezee mafanikio ni nini? Unaweza kuandika hii. Mafanikio ni nini? Jana tukuandika, andika hii. Mafanikio ni uwezo wa kupata matokeo ya kile unachokifanya. Mafanikio ni uwezo wa kupata matokeo ya kile unachokifanya. Ili ufanikiwe lazima uwe mtu wa kiroho. Naenda pointi ya pili. Unapotaka kufanikiwa lazima uwe mtu wa kiroho. Mtu wa kiroho kwa namna gani? Kile kitabu ambacho nafundisha hapa jioni, Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3. Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3. Ukisoma hii Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3, kwa mujibu wa mafundisho anayokufundisha saizi, imebeba mambo matatu. Maisha ya kawaida ya mtu unaanza kuyaona. Kumbe adui anaweza akakushambulia, haupati matokeo, ni kwa sababu ya maisha yako ya kawaida tu. Jambo la pili, mapambano yako na hali yako ya kiroho. Kwa nini haupati matokeo? Kwa sababu ya mapambano yako na hali yako ya kiroho. Kwa hiyo unaona unavyopambana na hali yako ya kiroho inazuia mahali mafanikio. Vitu ambavyo vinaweza vikasababisha usipate mafanikio viko vingi kuliko vitu vingine vyovyote. Ile neema ya Mungu mchana wa leo ambayo tunajifunza, tumekaa kwayo, ikakunyanyue mahali. Anza kutoka hata kama una vita, anza kutoka hata kama kuna mapambano, anza kutoka hata kama kuna zuio, anza kutoka hata kama wamesema haiwezekani. Elewa ya kwamba vita uliokuwa nayo, Mungu ana neema ya kukuvusha mahali, na mchana wa leo ukavuke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kavuke kwa jina la Bwana. Nisaidie kumwambia jirani yako kavuke kwa jina la Bwana. Mwambie vuka kwa jina la Bwana. Mwambie tena vuka kwa jina la Bwana. Haleluya. Nilisema jana tuendelee mbele kidogo, tuache baadhi ya vitu. Nilikuwa nataka kufundisha ufahamu ni nini na vitu vilivyomo ndani ya ufahamu, lakini twende, nini kinazuia mafanikio yangu? Nini kinazuia mafanikio yangu? Jana tulianza kuangalia cha kwanza kilikuwa ni nini? Roho ya mipakani, spirit of limitations. Roho ya mipakani. Unapowekewa roho ya mpakani inakuzuia usifike kwenye mafanikio yako. Nikasema hii roho ya mpakani ndio roho pekee ambayo inaweza ikakufunga mahali au ikakuzuia baadhi ya vitu mahali, roho ya mpakani. Sasa kwa sababu ya muda ambao umeenda kidogo, nahitaji tuombe na baadaye turudi. Jambo la pili ni roho ya hasara, spirit of loss. Jambo la kwanza ambalo linaweza likakufunga mahali, roho ya mpaka.
Hii inazuia usipate mafanikio. Lakini jambo la pili ambalo linaweza likakufunga linaitwa spirit of loss, roho ya hasara. Kuna wakati tu umekaa namna hiyo umepata hasara mingi sana. Kuna mambo yanaenda lakini hayaendi kwa faida, yanaenda kwa hasara. Maana yake uko kwenye mahali ambapo unazuiliwa usiende kwenye faida. Roho ya hasara ni roho ambayo inataka upate kidogo, sio upate kingi. Hebu nisaidie kusoma kitabu cha Hagai pale. Nisaidie kusoma kitabu cha Hagai. Kile kitabu cha Hagai 1 mstari wa 6 pale. Kile kitabu cha Hagai 1 mstari wa 6 mpaka ule wa 8.
Hagai 1 mstari wa 6 hadi wa 8 anasema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Sijui kama unaona hapa kitu. Hii ni roho ya nini? Spirit of loss. Roho ya hasara. Anasemaje? Mmepanda mbegu ukavuna kidogo. Angalia unapopambana. Unapambana kweli kwenye biashara, lakini matokeo ni madogo. Unapambana kweli kwenye kazi uliyokuwa nayo, lakini matokeo ni madogo. Kwa nini? Kuna spirit of loss. Roho ya hasara imekuwa taki mahali. Lakini tuna habari ambayo Bwana ameileta, inaitwa habari njema. Pamoja na kwamba roho ya hasara inakufuatilia, mimi nataka nikwambie yuko Mungu ambaye ana uwezo wa kukufundisha ukatoka kwenye hasara ukaenda kwenye faida, ukatoka kutokupata ukaenda kwenye kupata. Sema amen. Siku ya Ijumaa pale kwenye redio nitafundisha overcome the spirit of roho, ondoka kwenye roho ya madeni. Watu wengi hapa tunasumbuliwa na roho ya nini? Madeni. Spirit of debt, roho ya madeni. Lideni limekukaa namna hii, umekopa kwenye kiroba, umekopa kwa kina mama, umekopa sijui wapi, kisakosi zote umekopa, saizi unahangaika. Kuna mtu ahangaiki na maombi kwa sababu anataka maombi, mzee Kiando anahangaika na maombi yale madeni aliyokopa afanyiwe favor. Haufanyiwi favor, kalipe madeni. Dawa ya deni kulipa. Wanataka kuja hapa, Baba, kwa jina la Yesu madeni yamekula. Wakati unakula vitumbua ulisema Baba njoo tule vitumbua kwa jina la Yesu. Si ulikula peke yako? Saa hii unatoa machozi mpaka pale. Spirit of loss, roho ya madeni imekaa hapo, imekukalia. Tutakachokuombea sisi hapa mchana wa leo, tutaomba neema ya kulipa deni, sio neema ya kufuta deni. Lilipwe. Umesikia amen zimepigwa ngapi? Mbili tu. Nini? Spirit of roho ya madeni. Bwana asifiwe. Amina, amina. Sasa muda wetu umeenda kidogo. Muda uliobaki hapa ni wa maombi. Na unajua ya maombi tu Kiando ameyakatiza, yalikuwa matamu kweli. Yaani tulikuwa tunateremka hapo kama ni bonde, tulikuwa tunakimbia pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tuombe mambo mawili. Mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza tunaombea nini? Si nimewafundisha hapa. Roho ya hasara na roho ya mpakani tuliomba jana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba roho ya nini? Madeni, hasara. Hii roho ya hasara, sipati kwa faida. Pesa ikiingia inaenda kwenye ugonjwa, pesa ikiingia inaenda kwenye matatizo, pesa ikiingia hiki kimeharibika. Hujawahi kukuta hivyo vitu? Yaani umepata hela namna hii ndio gari limeharibika, umepata hela namna hii ndio mtoto ameanza kuumwa, anaumwa we, siku hela imeisha pwa, na yeye anapona chwa. Bwana asifiwe. Kwa nini? Hiyo ni roho ya hasara imeachiliwa. Hii roho ya hasara inapoachiliwa, yupo Mungu ambaye anaenda kuiondoa mchana wa leo. Haijalishi imeingia kwako, imeingia kwenye familia, imeingia kwenye ndoa, roho ya hasara lazima ing'oke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tupige hii roho ya hasara. Bwana asifiwe. Hamna mtu amekaa hapa hajawahi kupata hasara. Mchungaji, hujawahi?
Hasara inakukamatia mahali mpaka wewe mwenyewe unajua nimekamatwa na hasara. Hebu mtumishi njoo upige hii kidogo. Njoo upige hapa, sukuma hii. Tusukume hii. Acha haraka, tusukume hii kitu hapa. Tusukume hapa. Mikono ya hasara, ile hasara itoke. Hebu simama, simama kabla tujatoa sadaka na vitu vingine. Simama kama una mikono ya hasara. Unajua mtu mwingine ana mwili wa hasara. Yupo pale hasara imemjaa. Karibu mtumishi wa Bwana.
Funika macho yako, inua mikono yako juu kwa Bwana. Nitakuongoza maombi haya alafu tutakwenda kuomba. Jesus. Sema, Mungu Baba, mchana wa leo nimesogea kwako. Mchana wa leo nimekuja kwako, maana hakika nimeona hasara kwenye malango yangu, nimeona hasara kwenye maisha yangu, nimeona hasara kwenye utafutaji wangu. Mchana wa leo nimerudi kwako, unisamehe, unirehemu. Inawezekana nimeipata hasara kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya dhambi. Ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Unisamehe Bwana, unitakase Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Lango lolote la hasara lililofunguka kwenye maisha yangu, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila mkondo wa hasara, wa madeni uliofunguka kwenye maisha yangu mchana wa leo, mchana wa leo ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Roho ya hasara, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya madeni inayoniandama, roho ya hasara inayoniandama mchana wa leo, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho inayotafuna uchumi wangu, inayotafuna ustawi wangu na kuleta madeni, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, maana mimi sio wa madeni, sio wa hasara. Ewe hasara, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba, omba mwenyewe, omba mwenyewe. Rakatutatasa keke. Endelea kuomba, endelea kuomba. Sema kitu, sema kitu, sema kitu, sema, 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 sema. Sema, sema, kataa hasara, kataa hasara. Mambo yanayojitokeza ghafla, yasiyo kwenye ratiba, yasiyo kwenye mpangilio. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Rekitatatata yeishakapa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, napeleka damu ya Yesu kwenye malango yako, napeleka damu ya Yesu kwenye malango yako. Kila roho ya hasara, roho ya uharibifu, roho ya madeni inayoinuka, hayo magonjwa, hayo matatizo, majanga yanayoinuka kwenye maisha yako, na yakamata leo, na yashusha kwa jina la Yesu, na yashusha, na yashusha, na yashusha. Achia rakatotatata reketabababa eriabashakata, kwa jina la Yesu. Hiyo mipaka waliokucholea kwenye maisha yako, wametengeneza mfumo wa kukukwamisha, wa kukufelisha. Kila unapoinuka unaporomoka, kila unapoinuka unarudi nyuma. Na achilia moto, na achilia moto, achia rakatotata rapakashakata eriabashata irapokoria baba eriabashanda, kwa jina la Yesu Kristo.
Wa Nazareti aliye hai, nakataa hasara kwenye biashara, nakataa hasara kwenye kazi, nakataa hasara kwenye malango ya uchumi, nakataa hasara. Hebu kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mapepo yaliyoinuka, majeshi ya kuzimu yanayokuinukia ili kukuangusha, ili kukurudisha nyuma, rapo shakata na waporomosha na washusha. Achia malango ya mama huyu, achia malango ya baba huyu. Hayo magonjwa yanayoinuka ili kutia hasara, hayo mafarakano yanayoinuka ili kutia hasara, kila unapojaribu kutoka linatokea jambo. Mchana wa leo nafunga huo mfululizo, nafunga huo mfululizo wa matukio ya hasara, nafunga huo mfululizo wa matukio ya uharibifu, na yafunga kwa jina la Yesu. Achia malango ya mama huyu, achia malango ya baba huyu, achia malango ya kijana huyu, achia malango ya hii familia. Kila inapotaka kuinuka wanagombana ndani, hawaelewani, mambo yanatokea mabaya. Leo nayafunga, leo nayafunga, napiga kwa jina la Yesu aliye hai. Na achilia moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana. Rakatutata reketatata rabasakapa iriamasata ikarabasheha rokokakakakata irabasakapa iriamasanda rikiteria masaka repokoshakapa randopokoshakapa epratauliatasakata. Roho ya hasara iliyokaa kwenye maeneo ya kibiashara, hiyo roho ya ukiwa inayozuia usifanikiwe hapo ofisini, inayozuia usiinuke, kila unapojaribu unafeli. Unataka kujenga lakini unapata hasara, unataka kusoma linatokea jambo. Nasema nafunga huo mfululizo, nafunga kwa jina la Yesu. Achia malango ya mama huyu, achia malango ya baba huyu. Rakatotata reketatata rakatoyata esapababa esakapapa, achia, achia rakatoyata esapalatata rakatatata reketatata ratotatata eria masakata. Anayetaka kuvuka aombe, omba, omba, uko upako hapa, uko upako hapa. Ratatatayata yakapatuyate zekapalatoyata ikapalatayata yandaradabosakata yekokakarababa rekobaradadadada esapalatoyakata ikaramashandaradabo efaratoyakata kwa jina la Yesu ali hai, achia ratokaparada kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uharibifu kwenye familia, omba, omba. Ikiwa ni watoto wako wanapambana wafanikiwe, lakini wanakwama mahali, wanapambana wavuke, wanafeli mahali. Kila wanapoinuka, roho ya hasara, roho ya madeni inainuka kwenye malango yao. Kila wanapopambana wachomoze, linatokea jambo. Hebu lisemeshe, lisemeshe, lisemeshe hilo jambo, semesha hicho kitu, semesha mahali hapo, semesha, semesha. Ebarika yekokakakaka yekokakakaka eria masakata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nafunga roho ya uharibifu, nafunga roho ya uharibifu. Achia malango ya mama huyu, malango ya baba huyu, malango ya mtoto wa mama huyu, wa baba huyu, malango ya uzao wako, roho ya hasara, roho ya madeni, nafunga kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ratapatayata rekatatatata Reisata. Omba, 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 focus. Hebu peleka mawazo yako kwenye maombi. Focus. Retotatata rekotatatata yepakatayata. Hiyo roho ya uharibifu ikiwa imekaa nyumbani mwako, ikiwa imekaa kwenye eneo la biashara, ikiwa imekaa ofisini, ikiwa imekaa kwenye eneo lako la kujenga, naifuata, naifuata huko huko iliko, naifuata, naichomoa hapo ofisini, naichomoa hapo kwenye biashara, naichomoa hapo kwenye kampuni, naichomoa kwenye huo mtaa. Rakatutadadada heri ya masakapa reposekeke hii Avuke mtu hapa, ivuke familia ya mtu hapa, uvuke ukoo wa mtu hapa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba kama shujaa, omba kama shujaa, omba, omba, omba. Ratatatata yekorabashaka eriamashanda eriamashakapa verokapalatoyata eriamashakata eriamashata erabababa erabababa. Mifuko yetu haitatoboka. We pepo la hasara, na kuporomosha na kushusha na kuangusha. Achia biashara, achia ustawi, achia kazi, achia uchumi, achia familia hii, achia, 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 achia. Repapai rekatai iria masaka iria baba baba rapakosaka iri masatara baba iria masando yekapalatuyata iria maseke palata rabaseke palata yekokakagate rabasaka pareta iria masaparada rekotabala hatara baba riketa da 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 da. Ninakwenda mpaka mtaani kwako, ninakwenda mpaka kule ambako hii hasara inatokea, haya mazuia yanatokea. Nakwenda, nakwenda, na wafuata, na wafuata, na wafuata, wafuate, wafuate. Ifuate hiyo roho inayokamata watoto wako, ifuate hiyo roho inayokamata mume wako, mke wako, vijana wako, ifuate hiyo roho inayokamata familia yako, ifuate, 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 ichomoe hapo na kuchomoa. Ewe pepo la uharibifu, ewe pepo, ewe pepo, na kuchomoa. Achia mipaka, achia mipaka ya mafanikio ya mama huyu, ya baba huyu, achia. Lazima achomoke mtu hapa, lazima astawi mtu hapa, lazima ainuke. Omba, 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 omba. Rakatotatata eshapalatata eshapalatata ikarabashakapa. Napanga vita, napanga vita juu ya roho za uharibifu kwenye malango ya uchumi. Napanga vita juu ya roho za uharibifu, roho za hasara, roho za madeni. Napanga vita juu ya matukio yote yanayoleta uharibifu. Napanga vita, nasema achia kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema achia kwa jina la Yesu, bila kujali hii roho imetokea wapi, iwe ni kwenye ukoo, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwa majirani, iwe ni kwa ndugu. Ninapiga, wewe piga tu kwa jina la Yesu. Ponda, garagaza, ratotatata, poromosha, reketatatata, rekapalatoyata. Nazuka na kimbunga hapo, nazuka na kimbunga kwenye hilo soko, roho ya hasara, nazuka na kimbunga kwenye hilo eneo la biashara, navuta na kokota, na pasua pasua, ninaponda kila uharibifu kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia kwa jina la Yesu. Bwana amesema atatupa hazina zilizofichwa sirini. Ile roho ya hasara inayozuia tusiinuke, inayozuia tuifanikiwe, mapepo na majini, wakuu wa giza waliokaa kwenye mipaka, iwe ni mizimu ya ukoo, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia. Ratotatata rakatutata heri ya mashaka, heri ya mashatata. Reyada, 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 reyada. Hii familia ivuke Bwana, hii familia ivuke, hii ndoa lazima ivuke kiuchumi. Kila aliyezuia, mimi nimekataa, mimi nimekataa, mimi nimekataa. Uzao wangu hautaishi kwenye hasara, hautaishi kwenye madeni, hautaishi kwenye ukiwa wa kimaskini. Hayo mapepo ya umasikini yanayoleta hasara, rakatatatata, imekamata ufahamu, imekamata akili. Mimi nawaendea, mimi nawaendea, nasema achieni akili, achieni ufahamu, achieni, achieni, nasema achieni. Hakuna atakayekwama watu wa nyumbani mwangu, hakuna atakayekwama. Ratotatata, rekatatatata, heri ya mashakata. Hebu simama kwa miguu yako kwa ajili ya uzao wako, omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya watu wa nyumbani mwako. Hey! Shahida, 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 ratapusapa epalatuya kata heri ya mashatata rekatatatata eshapalatuyata ikapalahanda yekopalatayasa Eria mashatata ikakakakaka rekopalatayata ivalatushaka alia mashata kwa jina la Yesu ali hai. Mimi nimekataa. Hebu kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, achia. Shikaneni mikono watu watatu watatu, tumalizie hapa. Make a cycle of three people. Meshatukapa meladuzeveleheke pretimandrados vasahike pereta. Make a cycle of three people. Join, join. Unganisha mikono kabisa. It is not a guarantee you can be more than. Mnaweza kuwa zaidi ya watatu. Funga tu seko. Funga seko hapo. Marabakashakapa. Ye, ye. Funga seko hapo. Ye, ye. Ramababa sheki parada. Yukokokapa baba. Rutuvukushekepa. Sema kwa jina la Yesu tumeinuka, tunasimama kwa zamu zetu, tunasimama kwa ajili ya malango yetu, tunakataa kila hasara, kila uharibifu unaoinuka kwenye malango yetu, kila mifumo ya kishetani, kila mifumo ya madhabahu za giza kwenye ukoo wangu, kwenye mtaa wangu, kwenye eneo la biashara, kwenye kazi zetu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya hasara kwenye mipaka yangu, roho ya hasara kwenye malango yetu, tunakuchomoa, tunakuchomoa, tunakuchomoa. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Ewe hasara kwenye uchumi wangu, ewe hasara kwenye uchumi wetu, leo hii tunakuamuru kwa lazima, wala sio ombi. Ninakuamuru chomoka, achia, chomoka, achia, chomoka, achia, chomoka, achia, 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 achia. Mchana wa leo tunasimama kama jeshi la Bwana, tunasimama kama jeshi la Bwana, tunaporomosha, tunaangusha majeshi ya giza. Poromoka, achia, poromoka, achia, poromoka, achia kila ngome za uharibifu kwenye mipaka yetu ya kiuchumi. Poromoka, achia, poromoka, achia, poromoka, achia, poromoka, achia. Omba, omba, omba hapo, omba hapo, omba hapo, omba, omba, omba. Ratatatatata, reketatatata, rakatatatata, yekapashakata, yokokakakakata, rikitatatata, yepatowatata, reketatatata. Omba, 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 omba kwa ajili ya ndugu yako huyo. Omba, omba, omba. Lazima mchomoke, lazima mchomoke, lazima mchomoke. Rotata, reketatatata, rapakateyata. Tunachomoka kwa jina la Yesu, tunachomoka kwenye wa mfumo wa uharibifu, kila mfumo wa uharibifu toka, achia. Retatatatata, reketatatata. Nachomoa, nachomoa, iwe ni roho za ukoo, iwe ni mipaka ya kiukoo. Ayatatata. Walitoa sadaka wakasema hatafanikiwa mtu au hatainuka mtu. Mimi navunja hilo kogwa, navunja hilo kogwa, navunja hilo kogwa la hasara, hilo kogwa la madeni, navunja huo mfuko uliotoboka na usona leo. Ratatatatata, rakatwatata, epalatuata, esapalatuata, ikapalatuata, esakaparata, eriamashata, iratatata. Omba, omba, omba. Rekota, taja majina, taja majina. Ikiwa ni mtoto wako mtaje, ikiwa ni familia nzima itaje, ikiwa ni mme amekuwa kikwazo anatumika kwenye hasara mtaje, ikiwa ni mke mtaje, ikiwa ni biashara itaje, hiyo mtaa wa biashara utaje, ile eneo la kibiashara litaje. Napeleka moto hapo palipotajwa, napeleka moto hapo palipotajwa, pataje, pataje, taja, taja. Kama Ni biashara, kama ni kazi, kama ni ujenzi, kama ni chochote, hebu kitaje. Napeleka moto kwenye hilo jina lililotajwa. Huo moto unaenda rohoni, huo moto unaenda, hiyo uharibifu uachilie, huo uharibifu uachilie, hiyo roho ya hasara iachilie. Kama ni watu wanakutia hasara na waporomosha, ikiwa ni watu wamekaa kwenye malango yako wanaleta hasara, mimi nawaporomosha, na washusha mapepo na yashusha, madhabahu za ukoo nazishusha, maroho ya kuzimu na yashusha, mipaka iliyowekwa na ifuta, roho za giza, wakuu wa giza kwenye eneo na washusha. Ikiwa kuna watu wamesimama kama wale waliosimama kwenye kile kitabu cha Ezekieli ile sura ya 11 ule mstari wa kwanza mpaka wa 13, wakasema ya kwamba mji huu kujenga si karibu, na mji huu una sufuria na watu ni nyama ndani yake. Nasema hivi, kila walipotaja mazuio na roho za na poromosha, na poromosha kwa jina la Yesu, anguka na shusha, na washusha, na washusha. Kila aliyekaa mbele yako anayezuia uchumi, anayezuia ustawi, na mshusha. Anayezuia watoto wako wasiinuke, na mshusha kwa jina la Yesu. Nasema shuka, nasema shuka, nasema shuka. Wawe ni wakuu wa giza, yawe ni matambiko, yawe ni watu ambao wameroga dukani kwako, wameroga eneo la biashara, umefungua biashara kwenye eneo ambalo wako wachawi wanatawala, wako wakuu wa giza wanatawala. Leo nawashusha hapo, hahami mtu, hapati hasara mtu. Mimi nawaporomosha tu, nawasambaratisha, nawaangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama vile Bwana alivyomuonesha Ezekieli wale watu 25 waliokuwa wakiufunga mji kiuchumi. Oh, neno la Bwana linasema roho ya Bwana ikaingia ndani ya Ezekieli, naye Bwana akamwambia tabiri, tabiri na wewe. Wao wametabiri, wao wamesema hasara, na wewe sema kitu, nami ninaamuru roho ya Bwana ikujirie juu yako, uanze kutabiri, anza kutabiri, anza kutabiri juu ya huo uchumi wa kwako, wa familia, wa ndugu zako, wa watoto wako. Anza kutabiri na wewe, batilisha ile mauti, tamka uzima. Roho wa Bwana yuko juu yangu, Bwana amenipaka mafuta, nami ninasema kila aliyekuzuia kwenye uchumi apigwe, apigwe kwa jina la Yesu. Kila aliyezuia ufanikio yako apigwe, ashushwe chini. Ikiwa ni misukure, ikiwa ni misukure imewekwa kwenye masoko, imekaa kwenye duka lako, imekaa kwenye biashara yako, leo naichoma na moto, naichoma na moto, nasema wapigwe. Ratatatata heri ya mashaka kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana wa majeshi, naamuru wapigwe, naamuru wasambaratishwe, naamuru waachilie, achia rakatatata heri ya mashaka ikoroboshanda heri ya maseke parada, naamuru wapigwe, wamwachie mwanao, waachie mjukuu wako, waachie familia yako, waachie ndugu zako, nasema wapigwe. Rakatotata heri ya mashaka kwa jina la Yesu, waangushwe, waangushwe, waangushwe. Hakuna cha madhabahu za ukoo, hakuna cha madhabahu za familia, hakuna cha madhabahu za giza. Wote hao sheria yao imebatilika na ibatilisha sheria ya mauti, sheria ya umasikini kwenye familia yako ibatilike. Achia kwa jina la Yesu aliye hai. Angalieni mbele wote huko. Rama mama. Sema kwa jina la Yesu, ninainua uchumi wangu, ninainua ustawi wangu. Nilipopata hasara nainuka upya, nainuka upya, nainuka upya kwa jina la Yesu. Waliotabiri ya kwamba sitainuka, leo hii ninatabiri mimi lazima niinuke. Ninainuka, ninainuka, ninainuka kwa jina la Yesu. Walionitolea sadaka ili nisiinuke, waliosema maneno ya kwamba sitainuka, mchana wa leo mimi hapa ndiye ninayesema ninainuka, ninainuka kwa jina la Yesu. Ninainuka, ninastawi, uzao wangu unainuka, unainuka.
Ninasema ewe uzao wangu inuka kwa jina la Yesu. Ewe uzao wangu inuka kwa jina la Yesu. Ewe uchumi wangu, ewe uchumi wangu inuka, inuka, inuka. Mchapie Bwana makofi na vigelegele. Ongeza makofi kwa Bwana aliye hai. Mara pakasekete. Ongeza kwa Bwana aliye hai. Anayeamini Mungu amemvusha mahali, anayeamini hakuna hasara wala madeni, hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza, ongeza kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Huu mwaka lazima tuinuke, lazima tufanikiwe, lazima tuinuke. Haleluya. Hebu shika na sadaka yako ya shukurani. Tuweke sadaka hapa ya shukurani. Shika sadaka yako mkononi. Ezabalaba ikamanda sheketi jevarukupusapa. Hakuna atakayekwama. Wewe na watu wa nyumbani mwako kuinuka ni lazima, sio ombi. Kufanikiwa ni lazima, sio ombi. Habembelezwi mtu hapa, hatuibembelezi kuzimu ituachie. Anayekuzuia apigwe. Sema apigwe, apigwe, apigwe kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako. Umeshakamata sadaka. Simama kwa miguu yako. Simama, simama, simama. Yes, na wale watu mnaotufuatilia kwa njia ya mtandao, kuna namba zinapita hapo, unaweza kuungana nasi kwa kutoa sadaka yako. Na usisahau jioni tena tuna semina hapa saa 9:30 tunaanza. Inua sadaka yako juu. Sema, Mungu Baba, ninakushukuru maana umenirejeshea uchumi wangu, umeniondolea roho ya hasara, roho ya madeni. Nami ninakiri nimepokea kuinuka, nimepokea kusonga mbele, na sadaka hii ninakutolea. Hii ni sehemu ya uchumi wangu, hii ni sehemu ya mali zangu, ninakutolea kwa ajili yangu na vizazi vyangu, kwa ajili yangu na familia yangu. Sadaka hii inene, iongee kwa jina la Yesu. Walionitolea sadaka kwenye madhabahu za giza, ninawalipa sadaka ya damu ya Yesu, ninawalipa sadaka ya damu ya Yesu. Na sadaka hii inene mimi kufanikiwa, mimi kuinuka, mimi kustawi pamoja na nyumba yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sadaka hii iwe ukumbusho, iwe ukumbusho mbele za Bwana. Sadaka hii iwe ukumbusho kwenye madhabahu ya Bwana, kwa ajili ya vizazi vyangu, kwa ajili ya uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Karibu kuhani.
Amen. Bwana asifiwe. Mungu akubariki kwa kuja. Nikualike tena jioni kwa ajili ya semina iliyo mbele yetu. Oh, tupokee baraka za Bwana. Bwana kubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Karibu tutoe sadaka kisha tuenende kwa amani ya Bwana tukamtumikie kwa furaha.